Tanzia, familia moja kutoka kijiji cha Ilikoni, Mtito, Makueni inalilia haki baada ya mwana wao mwenye umri wa miaka 13, mwanafunzi wa gredi ya 8 shuleni Siusiani, kufariki ndani ya kidimbwi cha maji kwenye mto Mtitu ndani ya mbuga ya Tsavo Mashariki wakati wa mafunzo ya kuogelea kulingana na mtaala wa CBC. Familia inasema kuwa usimamizi wa shule hiyo ulimchagua marehemu Ian Mutambuki Mwashigadi na wanafunzi wengine watano kwenda kujifunza kuogelea kwenye mto huo na ambao ni mto hatari wenye mamba, hata baada ya kuwa walikuwa wamelipa fedha za watoto kupelekwa mahala salama pa kuogelea kwa hoteli. Stephen Nzioka ameitembelea familia hiyo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Peter Mwashigadi Mwakiredi na Elizabeth Mwikali, wazazi wake mwenda zake Ian, ni wengi wa uchungu, simanzi na masikitiko baada ya kupoteza mwana wao kifungua mimba.
Kama serikali iweze kunitetea, kunipatia haki ya mtoto wangu.
Ian aliamka kama kawaida siku ya Ijumaa wiki iliyopita na kuambatana na dadake mdogo kuelekea shuleni Siusiani bila kujua kuwa hiyo ingekuwa siku yao ya mwisho kuonana akiwa hai.
Lakini mamake jioni alinipigia simu saa 2 ya usiku akaniambia mtoto hajarudi kutoka nyumbani. Nikamwambia apige simu kwa wajomba zake na anti yake, nyanya yake, akawakosa.
Ian huwa anaingia nyumbani saa 12. Mi nikakaa nikakaa, sikupata habari yoyote kama mtoto ako mtoni. Ila ambapo nilikuwa nyumbani nikauliza huyu dadake akafika nyumbani, nikamuuliza juu hata yeye alifika kuchelewa, nikamuuliza kwani Ian ako wapi? Akaniambia Ian ako nyuma.
Familia hii ingejulisha kuhusiana na kifo cha mwanao na watoto wa majirani ambao walikuwa wameambatana na marehemu, huku nduru zikiarifu kuwa walimu waliokuwa kwenye zamu siku hiyo walitoroka wakati aliona Ian akizama majini.
Watoto nilipata wakichungulia mahali mtoto ameingililia kwa maji, wakaniambia kuna mtoto ameingia hapo kwa maji.
Mtoto wangu aliwaambia yeye hajai swim na hajui kuswim, lakini mwalimu alimlazimisha akamwambia ajaribie wenzake kidimbwi, ambapo ni mahali ambapo hata yeye mwenyewe mwalimu hajajaribu kujaribu kuangalia maji ama kujua mto vile ulivyo.
Wawili hao wakiibua maswali ni kwa nini mwanao alipelekwa kuogelea kwenye kidimbwi cha mto ulioko ndani ya hifadhi ya wanyama ya Tsavo East licha ya kulipa pesa za kupelekwa kwenye hoteli moja mjini Makindu kwa mafunzo ya kuogelea.
Nilikuwa nalipa pesa za swim, mtoto wangu aenda kaogelee park.
CBC inatuambia practical. Aliangalia huyo mtoto akaona kwa kweli ako na ile career ya kuswim.
Huku familia hii ikiendelea na maombolezi na kupanga mazishi, inalilia haki huku usimamizi wa shule ukilaumiwa.
Wananifuata hapa nyumbani, wanakuja kuniambia watagharamikia mazishi, tukae chini tuongee. Tunakaa chini tuongee nini wakati mimi nimepoteza mtoto? Ananiambia maneno ikizidi walimu watapoteza kazi. Kazi na mwanangu, mimi nitatoa mtoto wangu hapa.
Kwani CBC haina mikakati na haina mpaka ya maisha ya watoto? Mbona wanakumbali hata kama ni CBC? Hata mimi nalaumu mfumo wa elimu. Mbona anatoa vitu zenye ziko na hatari ya watoto?
Tulipofika eneo la mkasa, viatu na soksi za marehemu zikiwa kando ya kidimbwi, huku duru zikituarifu kuwa walimu waliokuwa na wanafunzi siku hiyo walikuwa wakipiga picha wakati wanafunzi walipokuwa wakihatarisha maisha yao na hawakuchukua hata tahadhari kuhusu usalama wa wanafunzi hao. Jaribio letu la kupata majibu kutoka kwa mwalimu mkuu wa shule ya Siusiani Geoffrey Kitumu ziligonga mwamba. Kamanda wa polisi eneo la Kibwezi Peter Maina alisema wanaendelea kuchunguza mkasa huo.
An inquest file has been opened. We are not yet through with our investigations, given that the children that who are with the deceased are still traumatized. So we are waiting for them to recover so that we may record their statements. And then from there, according to what the investigations is going to reveal is what is going to inform our decision, our next step of action.
Huku uchunguzi huo ukianzishwa na maafisa kutoka kwenye kituo hiki cha polisi na familia ya Ian kutaka kutendewa haki, mwili wa mwenda zake utaendelea kuhifadhiwa katika makafani hospitali ya Kambu na anatarajiwa kuzikwa wiki ijayo siku ya Jumanne. Stephen Nzioka, KTN News kutoka Kibwezi, kaunti ya Makueni.
Ni taarifa ya kuwatua moyo hata tunaposubiri na.